Oi. Mkubwa.
Update zote na kila kinachoendelea kwenye show ya Diamond.
Asante.
Kwa kuachia.
Bosi vipi?
Hey, yo, what up, what up, what up, Bongo5, what up, what up?
What up?
What up, what up, what up?
Salama kabisa.
Kwema. Mambo anasemaje?
Anko vipi?
Sawa vipi?
Kwema kabisa. Tumezichukua za kina Tale tu nini.
Nimeshachukua zile, siwezi kuziacha. Hivyo hivyo.
Ile kule.
Sasa msitupandishe.
Ya pili au ya mbele?
Mbele ukae.
Sawa.
Itakaa kati. Itakaa kati. Hapo tutaielekeza ikae kati. Bora Bongo 5.
Tale, unatuahidi nini hiyo kesho?
Hala hala hala.
Cha kwanza kama najua nyinyi mmekuja na mabasi eh?
Yes, yeah.
Tumesafiri watu 90 kwenye mabasi ya jana.
Yes.
Nyinyi mashahidi tosha as a Bongo 5.
Yes.
Na ukitoa watu 90 ambao wamesafiri kutoka kwenye basi na kuna watu wamekuja na malori, kuna watu wamekuja na ndege.
Yeah.
Tunatumia 120 mpaka sasa hivi ambao wote tunatoka Dar es Salaam kwenda Kahama.
Yeah. Okay, tumeona mara nyingi hizi show za mtu mmoja huwa kunakuwa na changamoto sana hususan kwenye mambo ya mpangilio wa show. Wewe na uzoefu wako, hii tutaioneje?
Hii imepangwa ikapangika. Imepangwa ikapangika. Sijui niangalie wapi hapa. Ila imepangwa ikapangika. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna wale wazee wa bendi wale wanapiga male ma saxophone yale makubwa yale nini. Show moja ina watu, yani msanii mmoja ana nyuma na watu 90 ambao dancer sijui au choreography sijui au sarakasi sijui nini. Tumewaandalia vitu vikubwa. Na hii ni watu watashangaa kwa nini Kahama? Mbona hajafanyia Dar? Kama ni Tanzania. Tupo kwa ajili ya kuitangaza Tanzania everywhere. Ukiamua kwenda kufanya show kwa sababu ni Tanzania, watu watakuja. Kwa hiyo tunaanza Kahama, one man one mic.
Okay, mimi na comment moja hapa. Na comment moja kuhusiana na event na yeah, events ambazo wanaandaa sana Wasafi.
Una comment, una swali?
Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba zinakuwa zinabezi ukanda wa kanda ya ziwa, ukanda wa kusini, lakini ukanda wa kanda ya kati pamoja na kaskazini waga mwendaki kabisa.
Kaskazini.
Yaani inaonyesha kwamba hamna uhakika na mashabiki, kwamba wasiwasi na mashabiki zenu au ni nini?
Amna, amna. Simba ni mwanamuziki wa Afrika.
Okay.
Hiyo kila mtu anajua.
Okay.
Hutaki kuwaza au kufanya calculation wala nini. Diamond ni msanii wa Afrika. Popote akienda atafanya tu vizuri. Kwa hiyo hatuwazi sijui kama kwenda Arusha, kwenda sijui Tanga, kwenda sijui wapi kaskazini kokote kule.
Moshi.
Ila Diamond hajafanya show Kahama for 7 years. Arusha tumefanya show kabla wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani tumefanya show Arusha. Kama hajafanya show miaka 7. Kwa hiyo na anatimiza hii kesho kutwa. Na wakati anafanya show Kahama kuna kitu kilimtokea kwenye stage.
Yes.
Kama unakumbuka kuna kiclip kimetambaa sana kile.
Tuliona kuna
Kwa hiyo leo tunakwenda kutoa sadaka, kwenda kile ambacho tumekitengeneza nyuma. Ukiangalia maboksi yale yanaingia kwenye gari pale, tumekuja na mashaf 500, juzu ama 500, Na pia tunafuturisha leo watoto yatima 3,000 pale uwanjani, na shehe mkuu wa wilaya atakuwepo pale. Tunafuturisha, hakuna ujana ujana, tunakuja kufanya futuru.
Okay, sawa. Naomba utie comment kwenye issue ya Wasafi Festival, labda kwa mikoa ya kanda ya kaskazini ili wawe.
Ipo. Unajua mwaka jana wakati tunaanza Wasafi Festival tulikuwa tunaanza kwa mfuko wetu. Kwa tulikuwa tunaangalia target ya mfuko wetu inaishia wapi. Mwaka huu sponsor anasema tunataka kwenda wapi. Kwa tunakwenda kila anapotaka kwenda, kwa sababu uwezo na pooling ya kwenda hiyo mikoa tunayo. Yeah.